Mbele mauti nyuma, hivyo nifunzwa na wazazi na wazazi, hata cha watu siwezi karibia, naogopa nitaja umia, na ndugu na mapesa yao hawataki kunisaidia, pembeni na vicheko vyao hawakutaka kunisikia. Ah, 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 ah.
Roja.
Hivi Mkalamba, unaona mimi sina akili, si ndio hivyo?
Hapana Roja, huko unakofikia ni mbali.
Unajua kabisa mwafaka kwamba tulikubaliana tukutane.
Mimi najua umepoteza muda wako kwa kunisubiri, ni kweli, lakini sasa kuna dharura imejitokeza Roja.
Yaani swala muhimu kabisa na tumekubaliana na swala muhimu, au kwa sababu umeona nimekufanya ni rafiki yangu ndio maana ukaamua kufanya unachokijisikia.
Yaani ukweli ni kwamba Roja, mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako, ila kuna dharura imejitokeza. Kuna dogo nimemkimbiza mpaka sasa hivi hapa namtafuta yeye. Amekimbia na hela zangu Roja.
Sasa mimi nitajuaje? Au umeamua tu kunipotezea muda wangu, si ndio hivyo? Lakini nikwambie kitu kimoja, mimi sio mlemavu. Kukuomba msaada wako kama sio kama ni mlemavu, sina mikono sina miguu, wala siwezi kufanya upelelezi. Uwezo mimi ninao, naweza kufanya kitu chochote. Umeona? Lakini nilikushirikisha kama rafiki yangu karibu.
Najua, ila uliamua kunishirikisha kama ndugu yako.
Mimi nitaongea na wewe nini? Nitaongea na wewe kitu gani? Kama siku ya kwanza tu tumekubaliana tukutane, tumeshindwa kukutana. Tutapanga na wewe kitu gani?
Roja, ni sawa, ni kweli nimekuangusha. Kwa hilo nisamee. Ila ni dharura ndio imejitokeza. Wewe hujawahi kukosea.
Yaani nilikutegemea sana, lakini una akili na mambo kama kijijini.
Huko unakofikia ni mbali.
Sawa, naomba nisikize kitu kimoja. Kwanza sasa naomba msaada wako mimi sihitaji. Umeelewa vizuri? Nitapambana mimi mwenyewe. Nisikilize sasa. Nitapambana mimi mwenyewe kwa hali na mali. Kwa vitu tena nitapigana. Mungu yupo ananisaidia. Na kisha paka hii kesi mimi nitakisha watu nitakamata na nitapeleka kituoni. Ona bila bibi siwezi kupata msaada bila wewe. Wewe nani wewe? Eh? Wewe nani? Mtu mmoja tu unisumbue wewe? Pumbavu wewe. Wewe kijinga jinga hapa. Tena sitaki unifuatilie, mshenzi wewe. Naweza kupambana mimi mwenyewe kazi yangu kukamaliza. Jinga.
Roja. Sasa nisikilize basi kwanza. Roja. Ngoja kwanza basi tuongee. Sasa Roja, sasa Roja unakuita ugumu. Roja.
Mshikaji wangu Mavumba,
Ndio bwana Filipo.
mimi nishaanza kuingia wasiwasi.
Wasiwasi kivipi?
Atasababishia shida. Kwa hiyo ni bora si tumkamate.
Aha, kwa hilo ondoa shaka. Kwa sababu mimi najua misele yake yote anayochezaga. Najua mitaa yake yote. Afu na kitu kingine, njia yake kubwa anayopitaga ni hii hapa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kumtegea hapa hivi.
Kwa hiyo uhakika anapita kwenye njia.
Na uhakika 100% kwa sababu sio mara moja nakutana naye, ni mara nyingi sana nakutana naye hapa hivi.
Basi hiyo itakuwa rahisi kwetu. Na kwa mida hii atakuwa ashapita au bado?
Kwa mida siwezi kutambua, maana mida yake siwezi kujua. Ila tuna uwezo tu wa kukaa hapa tukamtega.
Sawa, mimi kuna harakati moja naifuatilia hapo mbele chapo. Ila wewe kuna kazi yote unaifanya?
Kwa sasa hivi sina kazi, nipo tu hapa napoteza poteza time.
Basi endelea kuwinda hapa, endelea kutega hapa, akija tu unajua nini cha kufanya.
Hamna shida. Nikimuona nitajua nini cha kufanya.
Ndio. Basi simzilie.
Hamna shida, nitaliza simu.
Poa basi, ngoja nikapambane.
Sawa sawa.
Tuko pamoja.
Mambo yanaendaje sasa?
Nilikwambiaga nitafika siku moja tu town. Nimefika sasa town.
Eh? Yaani unalala chake wewe msukuma wewe.
Umekubali Kwani wewe ndio umekubali kwa hiyo. Nimeshafika town.
Eh.
Nina wiki moja tu hapa. Ila unamkumbuka yule jamaa tulikuwa tunasoma naye darasani?
Nani huyo?
Huyu yule Eliki.
Ah!
Alikuwa anakaa mbele pale hivi.
Yule ambaye sawa, yule ambaye anakiwazawalaza hapa.
Yule yule akaniambia bwana unakaa mitaa hii.
Eh.
Sasa siku moja nikasema nikutafute. Si nikakutana na jamaa fulani kama kateja teja. Bahati nzuri sana.
Hajakukaba.
Hapana, we anikape mimi. We vipi? Sasa kale kateja. Si unajua tena mimi nilishaona mateja kwenye kasikilini. Sasa kale kasikilini kalinifundisha kufika hapa town. Sasa si ndio nikakuta jamaa kanipotezea.
Una shughuli unajishughulisha na nini?
Shughuli bana, unajua tena unaweza kuwa una mashamba mengi lakini ukikaa sehemu moja unaweza ukabwetika. Waswahili wanasema tembea uone, na mimi nikasema lazima niende mjini. Nimefika sasa town.
Yaani paka nakumbuka naanza ile mashamba kule kijijini. Umeweza kumeachaje kule Msukuma?
Mwanaume asifiwi kula, anasifiwa kazi.
Lakini kijiji shikani mashamba ni si kazi na ile.
Ni sawa mwanangu, ni sawa. Ila mimi sijui mwanangu, mishemishe vipi wewe?
Mimi bwana nipo tu hapa mjini. Na kikubwa zaidi kilichonifanya nimetoka kule kijijini watu wengi hawajajua. Na mkubwa dangu mweupe mweupe wa kwanza kuja mjini yule. Kuna kipindi paka akaja pale nyumbani na mtoto wake mdogo hivi.
Yule mweupe alikujaga na katoto hivi kadogodogo keupe.
Huyo huyo. Kwani hujapata taarifa ya msiba wake kwamba alifariki pamoja na mume wake?
Amefanyaje tena? Unataka uniambie dadako amefariki?
Na kifo chake cha ajabu zaidi ni kifo cha kutatanisha, kwamba ni kifo ambacho tu wamehusishwa watu kwa wamefanya ile tukio.
Jamangu pole sana jamangu.
Asante sana.
Ila unajua haya matatizo toka tunasoma sawa, tulikuwa tunashikana mkono. Tukisema tatizo hili ile mwalimu ametupiga, tunaenda tunashikana mkono, tunaenda kulisolve. Sasa matatizo kama haya ikitokea mimi nina umuhimu, niambie ndugu yangu, mimi niko mkono kwa mkono toka shule mwanangu.
Kama nakumbuka siku moja ulibaga maembe afu ukasingizia mimi. Hapo wala kukumbuka salamu yako.
Wewe hutaki kuacha kukumbuka.
Yaani umeiba maembe ya mwalimu mkuu hapo umesingizia mimi.
Bwana Mkalamba.
Niambie Mavumba.
Kwema kabisa.
Ah, kwema.
Mungu ni mwema.
Mwema sana.
Kuona upo?
Nipo.
Ndio. Kwanza shukrani kwa sababu umetokea hapa. Nilikuwa nataka nije huko ulipo.
Mimi nilijua unanitafuta ndo maana nikapita njia hii, nilijua tutakukuta hapa.
Uongo, acha kujifanya malaika, unadanganya.
Bongo bwana.
Shwari hata na hivyo, asante sana kwa kutokea kwa sababu nilikuwa na mpango wa kuja huko kwako. Kuna jukumu zito sana linanikabili mbele yangu. Ndio. Kuna kesi nilipewa pale kituoni. Kesi fulani hivi ya upelelezi, na mimi najua tukiwa wawili tunaweza kufanya jambo likawa rahisi sana. Kwa hiyo nahitaji msaada wako.
Hapana. Yaani kwamba tukafanya kazi ya upelelezi mimi na wewe? Hapana. Wewe si unajua na kazi yangu ile ambayo nilikuitia nikakushirikisha ukasema uko busy.
Bwana Mkalamba, mbona una uwezo tu wa kupangilia muda ukafanya huku kidogo tukafanye.
Hilo nalijua, lakini ile kazi yangu ni kubwa sana, siwezi kuiacha eti nikafanya kazi mbili huku na huku. Yaani siwezi kujigawa hivyo.
Kwa hiyo Bwana Mkalamba umenikataa.
Sijakuacha, wewe ni ndugu yangu, tumefanya na wewe kazi muda mrefu bana na hatujawahi kufeli. Mavumba bana. Afande. Ah, kia Mungu.
Yaani mimi najua hapo sio kazi ndogo, sio kazi kubwa sana. Tukiwa wawili kazi ndogo. Ninazo picha hapa naweza nikakuonyesha, labda watu wao naweza kawajua.
Hapana, hapana. Ah, hizo picha hata usinionyeshe tu, sina kazi nazo kabisa. Yaani hata ukinionyesha ni kazi bure. Yaani kitu ambacho siwezi kufanya yani kabisa, yani uelewe tu hivyo.
Au sio?
Eh.
Okay, naona umeamua kulipiza.
Asio kwamba nalipiza, yani ukweli ni kwamba niko busy.
Okay, basi haina shida. Kama umeamua hivyo tupo pamoja.
Takutokea geto kwako baadaye.
Hata usipokuja haina shida.
Ah, usifikie huko bwana.
Okay, basi haina neno.
Aina poti.
Sawa.
Baadaye. Baadaye bwana.
Aisee Msukuma.
Sasa sikia. Nikwambie kitu kimoja. Watu wengi wanajua wanaotoka kijijini ni watu ambao wana akili kama mapunguani. Lakini sisi tuna uwezo wa kufanya mambo na sisi ndio tumefika mjini sasa.
Sasa nakwambia lazima swala hili swala tunamaliza, au sio? Unasemaje jamaa?
Mimi nakwambia wewe ngoja tu uone. Wewe nipe tu ishara kwamba mambo yamekaa tiki, afu tuungane uone. Mambo yataenda fresh.
Yaani kwanza nimefarijika kukuona ndugu yangu Msukuma. Kwa sababu gani? Najua sasa hivi tatizo la kwangu ni la kwako na la kwako ni la kwangu.
Ndio.
Na nikuhakikishie kwamba tuko pamoja na hili swala, acha niendelee kuweka sawa nipate ushahidi wa kutosha. Pia nitaendelea kukushirikisha. Pia kila hatua tutakayopiga lazima nikushirikishe ili tuone tunafanyaje hili swala.
Pale ambapo unaona mimi ninaweza nikafaa kukupa msaada, mimi niko tayari. We ni jamaa yangu.
Basi nashukuru pia kwa jua umekutana ndugu yangu kutoka kule kijiji kimoja. Najua tutapambana sana.
Au vipi?
Sasa unaelekea wapi sasa hivi?
Sasa hivi bana, mimi nimepozi kidogo hapa. Si unajua tena mambo yetu ya vijiweni hamna kazi.
Hey, vipi lakini yule mke wako umeachana naye? Maana alikuwa anakupiga wewe. Yule mke wako.
Mwanamke au alikuwa wala?
Wewe mtu wewe unakula makofi wewe anakujua.
We, sasa hivi mimi siko hivyo. Sasa hivi nishafika town.
Ushakuwa.
Town. Niko town.
Unachangamka. Basi acha nikuache, nishuke hapo chini mara moja.
Haina noma, ila nikikumbuka toka miaka hiyo.
Wala wewe.
Sasa hebu nipatie namba yako. Unajua namba yako, unajua nitakupataje sasa bila kunipa namba?
Okay sawa, okay sawa, okay sawa.
Ehe.
06.
Siku hizi mimi nakaa simu bana.
Na najua.
Sijauza shamba lakini nimeipatia tu wapi.
Sawa.
Kanokia.
Umenunuliwa au?
Wewe. Nishafika town.
Sawa. 06
06
56
56.
56 86 06.
Tuanze bana.
Msukuma vipi?
06
56 86
86.
06
Pale pale ndio nilikuwa nimekosea. Haya, tuendelee.
06 tayari mwisho 16.
10 kenda.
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 1 kenda.
Sawa, loja.
Basi hamna shida Msukuma, pamoja.
Loja.
Basi pamoja.
Loja. Basi utaisikia basi.
Basi hamna shida.
Haya.
Haya.
Nahisi na mikosi, ee Mungu nisaidie. Naomba dua Torati, Biblia, riziki zifunguke, Mungu saidia. Kama dini nimebadili mpaka basi, mpaka basi, na imani yangu kipimo, shida bado haziendi likizo. Oh. Natamani usiku iwe mchana na mchana iwe usiku, ila so Muumba yatapita, ni majaribu au nimerogwa. Hata nyumba sina, oh, hata kibanda sina, nguo za kuwazima mpaka natia huruma. Hata nyumba sina, oh, hata kibanda sina, hata nguo sina, sina. Oh, tamaa mbele, mauti nyuma, hivyo nifunzwa na wazazi, na wazazi. Hata cha watu siwezi karibia, naogopa nitaja umia na ndugu.